Maumivu, maumivu, maumivu yasiyo na kipimo ndicho kitu anachokutana nacho mtoto wa kike anapokeketwa. Hivi unajua kwamba ikitokea binti amepoteza maisha wakati akikeketwa hazikwi? Eti wanasema kwa mujibu wa mila na desturi zao, kumzika ni mkosi, na hivyo inabidi atupwe porini, aliwe na wanyama wakali. Vitendo vya ukeketaji hapa Tanzania vinafanyika sana katika mkoa wa Mara, ambapo takwimu zinaonyesha asilimia 32 ya wanawake wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49 mkoani humo wamekutana na ukatili huo. Mmoja wao ni Rhobi Samwelly ambaye aliinusa harufu ya kuzimu, kwani ukatili aliofanyiwa uliwaaminisha nduguze kwamba amefariki dunia.
Nilipohitimu darasa la 7, mama yangu aliniambia, Rhobi, unatakiwa kukeketwa mwaka huu. Nilimuuliza mama yangu, unataka nife kama Sabina? Akasema hapana, hutakufa. Sabina alikufa kwa sababu wazazi wake hawakumchagulia ngariba mzuri. Lakini nilipata wazo kwamba nikimshirikisha shangazi yangu labda atanisaidia kunificha ili niepukane na swala hili. Nilipokutana na shangazi yangu, shangazi yangu alianza kucheza mbele yangu akisema kwamba tutasherekea, tutakula nyama siku ile utakayokeketwa. Kwa kweli ilinihuzunisha sana. Nilibaki nyumbani, lakini siku ilifika niliyopangiwa kukeketwa. Walikuwepo wasichana 16 na ngariba wawili. Ngariba mmoja kama mama alivyoniambia watamtafuta kwa ajili yangu, anayejua kukeketa vizuri. Na ngariba mwingine aliwakeketa wasichana 15. Lakini mimi baada ya kukeketwa nilitokwa damu nyingi na nilipoteza fahamu masaa 4 mpaka 5, hali ambayo iliwafanya wale wazee wa mila, wabibi wazee wale, kuniwekewa dawa za kienyeji nyingi katika pua ili kufanya nipige chafya ama nizinduke. Maana hizo dawa huwa wanazo hao wazee, lakini hazikufanya kazi kama jinsi walivyotarajia. Hali iliyopelekea sasa ile hali ya kuona kwamba sasa Rhobi huyu mtoto atakuwa amekufa. Mama yangu alilia sana na baadhi ya ndugu waliokuwa pale walilia, ikiashiria kwamba sasa ni msiba. Na habari zilianza kuenea katika kijiji chetu kwamba Rhobi amekufa kwa sababu ya ili swala.
Ashukuriwe Maulana ambaye hakumruhusu malaika mtoa roho aondoke na roho ya Rhobi, kwa sababu Rhobi alitakiwa kufanya utume wa kipekee duniani, utume wa kuwa mkombozi kwa maelfu ya watoto dhidi ya ukeketaji. Tulitoka Dar es Salaam kwenda huko Mugumu Serengeti, na baadaye tukafika Kiabakari, Butiama mkoani Mara, kukutana na watoto ambao waliwahi kukeketwa au walinusurika katika dakika za mwisho, lakini wote wanakiri kwamba Rhobi ndiye shujaa wao.
Baba akasema kuwa hawezi kukaa na watoto wa kike tu wenyewe, atukekete ili tuolewe, apate mali na yeye aoe. Ukeketaji una madhara. Ukikeketwa unaweza ukafa. Ukikeketwa utatoka damu nyingi. Kwenye kuzaa unachanika sehemu za asili, unapata ugonjwa wa fistula. Nililia, nilijihurumia mwenyewe. Nimefika nyumba salama, Mama Rhobi amenisaidia, amenipeleka shuleni, kwa sasa nasoma la 7.
Nikakimbia, ilikuwa usiku mida ya saa 2. Nikakimbia kutoka nyumbani, nikaacha nagombeza hapo. Nenda nikakuta bonde, ilikuwa ni usiku. Nikakuta bonde refu, nikaenda nikaangukamo. Nikasikia watu wanapita, nikatulia humo humo, walivyomaliza kupita, nikaendelea safari, nikaenda hadi kwa mwelimishaji. Akaniambia kimbilia nini, nikamwambia eti babangu alikuwa anataka kunikeketa. Ndio akanipandisha kwenye gari saa 11 asubuhi, nikaletwa katika kituo cha Matumaini. Namshukuru Rhobi pamoja na wadau wake, alimpokea vizuri.
Mama Rhobi amenisaidia sana. Amehangaika na mimi. Amenipeleka shuleni, misukosuko mingi. Ametulizia tu, amenisaidia sana. Namshukuru sana Mama Rhobi.
Namshukuru Mama Rhobi kwa kunipokea na kwa kuniendeleza masomo ya ufundi. Na nashukuru na timu ya Mama Rhobi kwa kunilea na mpaka sasa hivi ni mzima wa afya.
Vyombo vya dola pia vinamtazama Rhobi kama mwanajeshi aliyetimia katika mapambano. Amekosa tu gwanda na mafunzo ya kivita. Silaha yake ni nia ya dhati kumwokoa mtoto wa kike.
Kwa jinsi anavyofanya mapambano kuokoa mabinti wanaonyanyasika na wazazi na wanaofanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo ukeketaji na wale ambao wako kwenye mazingira ya hatari ya kukeketwa, na jinsi anavyoshirikiana na jeshi ya polisi na taasisi zingine na viongozi wa serikali, nathubutu kusema kwamba Rhobi ni malkia wa nguvu.
Naweza nikasema nachukua mfano au naiga mfano kutoka kwake. Najivunia kuwa na yeye kutokana na kazi anazozifanya, na nimekuwa nikifuata nyayo zake, na mimi hata mwisho wa siku na mimi natamani nije labda na mimi nije niwe na kituo kama kile, nije nikusaidie na mimi mabinti.
Mtoto aliyekeketwa anachukia kila mtu, hadi yeye mwenyewe. Anachukia kila kitu, hata ardhi anayoikanyaga. Lakini kwa watoto hawa, Rhobi amerejesha utu wao uliokuwa hatarini kuporwa na majinamizi wanaojificha kwenye kichaka cha mila. Hawawazi kisasi, hawawazi kushindwa, na roho zao zimesamehe yote.
Nikikutana na kakaangu akiniomba msamaha, nitamsamehe kwa sababu aliyenitendea si mazuri. Na Mungu anasema hivi, msameheane 70 mara 70. Mimi nitamsamehe yote aliyonitendea. Na kama nikiwa na kazi nitamsaidia ili ajifunze kuwa kumbe ningekusomesha ungenisaidia. Na hata watoto wake wakiwa wakubwa ajifunze kuwa ukeketaji hauna kazi, umsomeshe mtoto wa kike, mtoto yoyote yule ana haki ya kusomeshwa ili uweze kumsaidia.
Rhobi amewapa mahali pa kuita nyumbani, roho zao zikiwa salama. Wanakula hapa, wanakwenda shule kutokea hapa, na wengine wanapata mafunzo ya ufundi katika nyumba hizi salama. Rhobi anakwenda mbali zaidi kwa kubadili fikra za wale wenye imani potofu. Mangariba wanaacha ukeketaji na kutupa nyembe chini.
Ni shida, ni shida, kwa sababu pale unafanya huna amani, umeenda mmejificha, hampo mahala maalum ambapo mnajua hapa kuna amani, ni usiku mnaifanya. Mwanga wa tochi huwa hautoshelezi, maana anapiga tu mara moja cha basi, wewe unashika ile sehemu ya siri unayojua kwamba hapa nimeshika, ndio unakaa. Sasa kuna mwingine anajitikisa, basi anakatokato vibaya sana. Mzee wa kimila anawapa dawa ya mzizi, na kuna kambegu fulani na mzizi hivi anawekewa mdomoni, na ile sehemu aliyofanyiwa tohara wanachukua dawa limefinyangwa kabisa la majani na kimera, wanawekewa kwenye kile kidonda, ili akifika pale nyumbani muda anafanyiwa usafi asije akao zile nyama zimeshikana. Zikishikana basi kuja kuzaa naye ni shida. Basi utashangaa anaenda anapona, alafu panabaki tu ni sehemu ya kutoa mkojo. Ni kweli mimi namshukuru Dada Rhobi. Namshukuru sana Dada Rhobi. Mimi nilipofika pale na mpaka sasa hivi nina amani tosha. Madude niliyokuwa ninayavaa niliyavua pale pale. Yaani sijisikii tena kufanya hiyo kazi wala kuvaa yale madude tena. Sikuwa hivyo. Sura yangu ilikuwa ni nyingine. Sasa hivi nashukuru, sasa hivi ndang'aa. Nilikuwa nimekuwa kibibi kizee kabisa. Namshukuru Dada Rhobi sana.
Kuokoa maisha ya hata mtu mmoja ni thawabu ya kipekee. Je, tumpe nini Rhobi aliyeokoa watoto zaidi ya 900? Rhobi ambaye watoto zaidi ya 100 wanaishi katika nyumba salama alizoziweka pale Butiama na Mugumu, wakipata mahitaji yao yote ya msingi. Rhobi huyu ambaye alitoka Serengeti akipaza sauti za kupinga ukeketaji hadi kupata nafasi ya kuhutubia kwenye bunge la Uingereza. Rhobi ambaye wabunge wa bunge la Canada walisimama kwa pamoja kumpigia makofi kama ishara ya kutambua kazi kubwa anayoifanya. Rhobi huyu ambaye mashirika makubwa ya kimataifa kama UNFPA, ubalozi wa Canada, mashirika mengine mengi yanamtambua na kushirikiana naye kwa ukaribu katika harakati za kumkomboa mtoto wa kike. Rhobi huyu ambaye kovu lake la kukeketwa limegeuka kuwa jiwe la matumaini na mshale wa sumu dhidi ya vitendo vya ukeketaji.
Freedom, freedom is coming. Oh yes, I know. Yes, I know. Oh yes, I know. Oh yes, I know.
Tuzo ya heshima ndiyo stahili yake. Tusimame juu. Rhobi Samwelly wa Serengeti Mara anapanda kuchukua tuzo yake.